به جسدي من النيران، واحطط به وزري وأخلص نيتي.
Hivi kwa kuomba msamaha huo, nadhani huu ni muda ambao Al-Akhi Abu Ibrahim atakuja mbele yenu kwa lengo la kufikisha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemwafikisha katika muda huu mpaka kubaila salatu al-maghrib. Baada ya kuswaliwa salatu al-maghrib itakuwa ni nafasi ya masali na yatajibiwa masali kwa jopo la kundi ambalo tumekuja kwa kiasi cha ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalia, ile ambalo litakuwa ni jepesi au lenye kufahamika na uwezo wetu wa kufahamu tutalijibu, na ile ambalo litakuwa zito tutasema hakika hili elimu yake imetupita. Kwa hivyo huu muda tukae kimya kumsikiliza Al-Akhi Abu Ibrahim ili atufikishie kile ambacho amekipangilia biaunillahi alkarim. Abu Ibrahim falyatafadhal mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، ويا أمة القرآن، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إننا في هذا اليوم المبارك إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك مسجد النور إن شاء الله، وفي هذه الساعة المباركة إن شاء الله سنعيش مع حديث واحد من أحاديث نبينا ومعلمنا وأستاذنا وشيخنا محمد صلى الله عليه وسلم، حديث صحيح رواه الإمام مسلم في صحيحه برقم 2699، والحديث كذلك صريح كالشمس في رابعة النهار. Ndugu zangu Waislamu na umma wa Qur'an, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba ndani ya siku hii ya leo, siku ya Ijumaa, ndani ya jiji hili la Dodoma, ndani ya msikiti huu Masjid An-Nur, ndani ya barabara hii, barabara ya 9, mimi pamoja na nyinyi tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad. Hadithi ni sahihi, haina chenga, haina mashaka. Amepata kuipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, ni hadithi nambari 2699. Ama upande wa uwazi, hadithi haina pazia, iko wazi kama vile uwazi wa jua unapokuwa katikati ya mchana. Wa qabla an ukhbirakum bil hadithi, na kabla ya kukupeni na kukujulisheni na kukusomeeni hadithi yenyewe, naomba jambo moja lieleweke wazi kabisa, nalo kwa nini sisi tumetoka Dar es Salaam? Dar es Salaam jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama. Kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Na hivi ndivyo anavyosema mshairi wa Dar es Salaam. Na shairi nadhani ina hikma, inna min ash-shi'ri la hikma. Na Qur'ani imetakasa mashairi yanayotolewa na walioamini kama ilivyokuja katika mwisho wa suratu Shu'ara, washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Kisha ikaja istithnai, ikaja ikasema illa alladhina amanu wa amilu salihati wa dhakaru Allaha kathira wantasaru min ba'di ma dhulimu wa sayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Karejee vizuri Qur'ani tukufu katika sura Shu'ara. Kilichotuleta sisi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma ni mapenzi yaliyopo baina yetu sisi kama Waislamu. Na masiku yaliyopita katika mwisho wa mwezi huu wa 4 uliopita ndani ya mwaka huu 2012 tulipata kualikwa nanyi katika jiji hili la Dodoma, Na si mara ya kwanza tunapokea mialiko na wito kutoka kwenu, lakini kila kitu ni majaliwa ndugu zangu. Wakati mashekhe kina Sheikh Abdullah na wengine wanatualika, tayari tumeshakuwa na misafara mitatu. Safari ya kwanza Tanga katika wilaya ya Pangani. Safari ya pili upande wa mkoa wa Pwani katika kijiji cha Kimanzichana. Safari ya tatu ndio kabisa ambapo nyinyi mnaendelea na ya kwenu, nasi tayari tulikuwa jijini Nairobi. Lakini kwa sababu tuliahidi tutakuja, naamini ya kuwa tumeahidi na tumetimiza. Na asije mtu akadhani kwamba msafara wote huu, magari yote haya, watu wote hawa takriban watu 9-10, tumekuja kwa malengo maalum, tumekuja kwa ajili ya kuradi vitu maalum. La, hapana. Alhamdulillah, sisi ni wapiganaji na wanaharakati. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. East Africa tumebakisha nchi moja, nayo ni nchi ya Uganda, na hivi karibuni tutakwenda kuzuru kwa idhni ya Allah. Kwa hivyo Dodoma tulikuwa hatuwadharau, tulikuwa hatuwapuuzi. Anasema msemaji wa Kiislamu, ma la yakunu la yakunu bihilatin wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, kisichokuwa bwana hakiwi kwa hila yoyote, na kile ambacho kimeandikwa ya kuwa itakuwa, basi kitakuwa katika wakati wake. Da'wa yetu sisi alhamdulillah, na manhaji yetu sisi alhamdulillah iliyonyooka katika kufata kitabu cha Allah kwa vitendo na maneno, na hata wakati mwingine kujaaliwa na Allah kitabu chake kuhifadhi katika vifua vyetu na kuenzi na kufata sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, walau ankara dhalika almunkirun wa a'rada dhalika almuaridun, hata kama hilo litapingwa na wenye kupinga na litakataliwa na wenye kukataa, sisi tunaamini hii dini ni ya Allah na yeye ndiye anaijua nani na nani wanaofanya kazi yake na wapo kwa ajili yake. Allah anasema inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Kwa hivyo tokea zamani hatuna muda kushughulika na watu, sawaan kana wawe katika sisi watu wa sunna wenzetu au hata wawe watu wa bid'a kabisa wa moja kwa moja. Hatuna uslubu sisi wa kurushiana madongo. Sisi tumeshika maneno ya Allah yaliyokuja katika suratu Tauba, wa qul i'malu, waambie na watende na wafanye na waonyeshe jitihada zao na kazi zao. Fasayara Allahu amalakum, Allah ataona matendo yenu, kazi yenu, utendaji wenu. Wa rasuluhu, na mtume ataona. Walmu'minun, na waumini wataona. Na si vitu vile vile tumeshika aya vile vile iliyokuja katika mwisho wa suratu Al-Ankabut pale Allah aliposema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale waliojitahidi wanaopigania kwa ajili yetu sisi tumeahidi ya kuwa tutawaongoa na kuwaongoza katika njia yetu. Kwa hivyo msipate tabu, hatuna da'wa ya kutukana, Hatuna da'wa ya kugusa watu. Sisi tunaweka mambo wazi kwa mujibu wa kitabu na sunna. Na nyinyi kama si wote basi baadhi yenu mnajua hatuna tabia kuongea porojo tupu. Qur'ani na sunna zilizo sahihi kabisa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana hata kwa bahati mbaya huwezi kumkuta mpondaji, mtoaji wa kasoro akitoa kasoro da'wa zetu kiilmu, kisheria hata kidogo. Tasikia tu kona kona zinapitwa tu, lakini kwamba fulani ana matatizo katika Qur'ani na dalili ni 1 2 3 4 5 10. Ana matatizo katika sunna 1 2 3 4 5 10. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi ikaonekana labda tunakuja kwa ajili ya kujibu vitu au kupambana na watu fulani. Hapana. Mimi katika jiji la Dar es Salaam nimekuwa kama mti, na naomba Allah nijalie kuwa kama mti. Na ndio wasia ambao nimepewa na mashekhe zangu, wananiambia kun baina nnasi kashajara yarmuna ilaiha alhajara watarmi ilaihim athamara, ishi na watu kama mti. Mti unatupiwa madongo, hata siku moja mti akusema sasa nami naangusha tawi. Ikiangusha tawi hali ya hewa itachafuka na pengine majeruhi watapatikana au hata watakaofariki watapatikana. Lakini mtu una subira, umejikita, umetulia, madongo yanarushwa na mti unarudisha kwa matunda. Na vile vile sio zama za sisi kwa sisi kurudiana, kuelekezana, kuelekeana, hasa ikiwa sote tunatangaza kujinasibisha na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na hayo tunatangaza wazi bila ya kificho, sisi hatujakamilika, tuna mapungufu chungu nzima kama wanadamu. Tutamwombea kila la kheri yoyote mwenye nia njema na Uislamu na da'wa hii iliyosalimika na Waislamu wenzake, ambaye atakapotuona tuna zalal, kasoro, mapungufu, akatufata pembeni akatwambia kuna kadha na kadha na kadha, naomba ulifanyie kazi. Lakini naapa, uqsimu billadhi rafa'a as-samaa bila amadin, namuapia yule ambaye amenyanyua mbingu saba bila ya nguzo. Hakuwahi kutokea mtu akanikabili uso kwa macho akaniambia ya Nuruddin, ewe Nuruddin, mche Allah katika hili, nimekusikia ukisema hili, hili si sahihi na ushahidi ni huu. Namuapia yule aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, hajawahi kutokea. Lakini nafungua milango na madirisha, mimi na mapungufu chungu mzima, sijakamilika. Man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat. Ni nani jamani ambaye hakuwahi kutereza na kutenda makosa? Jamani, ni nani ambaye ana mazuri matupu? Na dini hii imejengwa kwa misingi imara kabisa za nasaha. Ad-dinu an-nasiha, qulna liman? Qala lillahi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Na mmoja katika misingi mikuu ya nasaha kama Qur'ani ilivyoweka wazi. Naam. Nasaha si kutuma meseji, hakika huo ni uoga. Nasaha si kuandika makala wala barua, hakika hiyo ni hofu na uoga. Nasaha ni kumkabili mtu uso kwa macho. Madalilu ala dhalik, nini dalili juu ya haya? Qawluhu ta'ala fi surati Taha, idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Musa na Harun, idhhaba, idhhaba. Shekhe, kwa nini imekuwa idhhaba? Muthanna hiyo, si ndio? Walmuthanna yurfa'u wa yunsabu bimadha ayuha alshabab? Bil alif, si ndio jamani? Yurfa'u bil alif wa yunsabu wa yujarru bil ya.
Muthanna husimama kwa alifu na huja katika nasb na jar kwa ye. Idhhaba, khitab kwa mitume miwili Musa na Harun. Allah akumwambia uktuba maqalatan ila Fir'auna, andikeni nyinyi wawili barua kwa Firauni. Uktuba SMS au meseji ila Firauni. Haikuja hivyo mashekhe. Idhhaba maana yake nini mashekhe? Idhhaba maana yake nini? Nendeni nyie wawili kwa nani? Kwa Firauni. Kuna mja aliyemkufuru Allah katika wanadamu kama Firauni? Katika Suratu Naziat Allah anasema fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Kawakusanya wa Misri katika uwanja, akatangaza wazi akasema mimi ndiye Mungu mkuu. Kuna ukafiri zaidi ya huo? Lakini Allah anamwambia Musa na Harun, nendeni, sio andikeni. Ila Firauna, kwa Firauni hakika yake anavuka mipaka. Kwa nini? Alafu mkamwambia nini? Fakhudha sayfan waqta'a raqabatahu, chukueni upanga na mkamchinje shingo lake. Ndivyo ilivyokuja. Faqula lahu qawlan layyina. Ma faidatu wa ma natijatu alqawli layyini la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni kwa Firauni, anachupa sana mipaka, nendeni kampeni maneno yaliyo laini, sio mkamtandike redi kadi, sio mumtoe katika manhaj kana kwamba manhaji hiyo ni ya kabila fulani au shirika fulani au kampuni fulani, huingii isipokuwa kwa mkataba maalum na maombi maalum. Kampeni maneno laini, faida ya maneno laini huenda akakumbuka au akaogopa. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mukaddima. Sisi ni Waislamu, malengo yetu yote ni mazuri. Huenda mtu katika kufata au katika shabaha kuna sehemu akakosea, kwa sababu hakuna asiyekuwa na makosa. Vizuri mwenzio anapokosea ukamfata ukampa nasaha, na nasaha si hadharani kama alivyosema al-Imamu Shafi'i, ta'ammudni binushika binfiradi wajannibni an-nasihata fil jamaa fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a. Kusudia kunipa nasaha zako kwa kunivuta pembeni, epuka kunipa nasaha mbele ya watu wote. Hakika nasaha mbele ya watu si nasaha bali ni fedhiha. Sasa haya tuyaache, chukulia ni kama mukaddima. Turudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2699, hadithi ambayo inakupeni bishara nyinyi mliohudhuria katika msikiti huu Masjidun Nur, na nyinyi wapenzi wa kukaa daima daiman wa abadan katika buyutur Rahman, katika nyumba za Allah jalla fi ula. Hadithi maarufu nyote mnaijua. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitab Allahi ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Allah. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah. Hadithi ni ndefu, mimi nachukua katika qit'a au mahalu ambayo nakusudia kuishi nanyi. Na hawatokusanyika watu Katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, kama tulivyokusanyika sisi leo katika Masjidun Nur. Katika mkusanyiko wao nini wanafanya? Wanapiga mpunga, wanazi, walu nabi, pilau mwekundu, kiazi wa mandazi wa kadhalika, muhogo maa mbaazi. La, wamekusanyika katika nyumba ya Allah kwa malengo, kwa shabaha, kwa nia maalum. Yatluna kitab Allah. Katika mkusanyiko wao huo wamekusanyika kwa lengo moja, kwa shabaha moja, kwa nia moja, kwa kusudio moja, wakawa wanasoma kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Au kitabu cha Allah ni kitabu gani? Qur'ani tukufu. Hawakuwa wenye kuisoma alafu ya kwanza, ya pili, ya tatu, haikuwa hivyo. Wanasoma Qur'ani kwa malengo, wanasoma Qur'ani kwa kutaka kujifunza. Yatluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah, Al-Qur'an alladhi nasinahu fi asrina hadha, Qur'ani ambayo ndugu zangu zama hizi sisi tumeisahau mno. Bal ja'alnahu waraa adhhurina, kitab Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun. Tumeifanya Qur'ani kuwa nyuma ya migongo yetu. Sikiliza Allah anasemaje katika suratu Fatir alipokuwa akizungumzia fadhila na malipo ya wale wenye kupenda kuisoma Qur'ani na kuifanyia kazi. Allah anasema innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi. Hakika wale ambao wanasoma kitabu cha Allah, yatluna kitab Allah, wenye kusoma kitabu cha Allah, wa aqamu sala, wakasimamisha sala tano, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, wakatoa katika yale tuliyowaruzuku kwa siri na kwa dhahiri, yarjuna tijaratan lan tabur, wanategemea hawa biashara isiyodorora. Angalia, biashara isiyodorora ni usomaji wa Qur'ani. Liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli, na Allah ili apate kuwalipa malipo yao na kuwazidishia katika fadhila zao. Leo hii niambieni misikiti ambayo ndani yake kuna halaqat, kuna halaka za Qur'ani, iwe hata baada salati al-fajr watu wakusanyike wasomeshane kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama zipo ni misikiti michache ambayo waweza kuhesabu kwa idadi ya vidole vya ganja. Qur'ani ambayo suluhisho ni kitabu cha Allah, kitabu ambacho ameizungumza Al-Imam An-Nawawi. Katazame katika Al-Majmu' mjalladi wa kwanza ukurasa wa 38. Pengine ukija kuikuta katika ukurasa wa 38 haipo, basi 30 mpaka 40 utaikuta, labda kutokana na chapa ambayo niliyoirejea.
Hatutoe vitu hewa hewa, na tunapenda watu waandike na baadaye waje watukamate, mbona hatukuiona? Al-Imamu Nawawi, na nakuombeni sana enyi vijana wapenzi wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad, kama mupo, kama mnanisikiliza, kama mnanishuhudia, maneno haya muyahifadhi, ikiwezekana ndani ya bongo zenu, ndani ya vifua vyenu, ndani ya mili yenu, kuhakikisha haya maneno hayawapotei. Al-Imamu Nawawi anasema katika Al-Majmu' mjalladi wa kwanza ukurasa wa 38, anawazungumzia as-salafu salih. Ataarifuna as-salaf as-salih? Mnawajua salafu salih, wema waliopita? Mnawajua, ambao sisi tumeamrishwa ili tupate usalama na amani na uongofu, sharti tufate nyayo zao. Katika Suratul Baqara Allah anasema, Al-Baqara sura ya pili, Allah anaongea anasema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, faqad ihtadaw. Pumzi ilinishia. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Ikiwa wataamini kwa mfano wa vile mlivyoamini nyinyi, ikiwa imani zao zitafanana na imani zenu, yani mimi na wewe, ikiwa tutajifananisha kwa imani na aqida kama ya waliokuwa nayo as-salaf as-salih, wema waliopita, faqad ihtadaw, basi watakuwa pale wameongoka. Ukienda kinyume na wema waliopita, hakika utakuwa hukuongoka. Walaqad sadaqa alqa'il hinama qal kullu khairin min ittiba'i salaf wa kullu sharrin min ittiba'i alkhalaf. Khairi zote zinatokana na kufata wema waliopita, na shari zote zinatokana na kufata hawa ambao ni khalaf wamechelewa. Kwa sababu salaf manake man taqaddamana, ni wale waliotutangulia. Na sharti useme as-salaf as-salih, wema waliopita, si kila aliyepita. Akina Kambarage pia wamepita, hatuwakusudia hao, tunakusudia wema waliopita. Sasa angalia moja ya tabia za wema waliopita, ili uweze kutembea katika barabara za Dodoma zote kwa kifua kipana ukasema ana muttabi'un likitabillahi wa sunnati rasulillahi ala fahmi salafina salih, mimi nafuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad kwa uelewa na fahamu ya wema waliopita. Hayo unayosema yawe ya uhakika, wema waliopita basi wafate kikweli kweli, na isiwe ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini kwa nini mnasema msiyoyatenda? Sasa maneno ya al-Imam an-Nawawi al-Majmu' mjalladi wa kwanza ukurasa wa 38 anasema kana salafu, walikuwa wema waliopita, la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran. Wema waliopita walikuwa wana tabia, hawako tayari kumsomesha mtu somo la fiqhi wala hadithi mpaka kwa yule aliyehifadhi Qur'ani tukufu. Hili lipo. Wafuasi wa sunna za Mtume mupo humu ndani, hamupo?
Mbona kama mnaongea kwenye jungu la maji ya baridi? Mupo? Wafuasi wa salafu salih mupo? Angalia sasa salafu salih tabia zao, kama An-Nawawi alivyotuambia, walikuwa hawamfundishi mtu fiqhi wala hadithi wala jambo lolote lile mpaka kwanza awe yule mtu ameisoma kitabu cha Allah na ameihifadhi. Aina nahnu min salafina, tuko wapi sisi jamani na wema hawa waliopita? Bal ba'dhuna baiduna kulla albu'di an salafina salih, bali baadhi yetu tuko mbali kweli kweli na wema waliopita, japo tunasema kwa midomo kwamba sisi tunafuata wema waliopita. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunnati wal jamaa, haya ameyasema al-Imamu Ibn Uthaymin na Ibn Baz katika Fatawa Islamia ambayo wameichangia wao. Katazame katika juzuu ya pili, hasa katika maelezo ya Al-Allama Al-Usuli Al-Walid Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymin rahimahullah wa rahima jamia ulamaina, Allah mrehemu yeye pamoja na wanawachuoni wote wa Kiislamu. Anasema kana al-Imamu Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa idha jaahu talibu ilmin, atakapojiwa na mwanafunzi yuridu an ya'khudha minhu ilma alhadithi, akataka kuchukua na kuchota kutoka kwake ilmu ya hadithi. Yani mtu anapokuja kwa al-Imamu Ahmad anataka kujua hadithun sahih ni aina gani, hadithun mursal ni aina gani, hadithun gharib ni aina gani, hadithun shadh ni aina gani. Ahmad ibn Hanbal kabla ya kumpa mazito kama haya, kana yakhtabiruhu fil Quran, kwanza anampa testi, mtihani, ikhtibari, interview, anampima kwenye Qur'ani. Akimkuta anaijua Qur'ani, naam, sasa anaanza kumfundisha ilmu alhadith. Akimkuta Qur'ani hana, anamwambia idhhabu wa ta'allam alquran, nenda kwanza kasome Qur'ani tukufu. Soma historia ya wema waliopita, utasikia al-Imamu Shafi'i nasiru sunna wa qami'u albid'ah alihifadhi Qur'ani akiwa mtoto mchanga kabla ya baligh. Alipomaliza kuhifadhi Qur'ani ndipo mama yake akampeleka kwenda kuchukua ilmu zingine. Soma historia al-Imamu al-Mubajjal Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, alianza kuhifadhi Qur'ani. Ni aibu, na nasema wa hakadha aquluha bikulli fasahatin وبكل بيان ومعاني وبلاغة وبفم واضح. Nasema kwa kinywa kipana, nasema kwa ufasaha wa hali ya juu, nasema kwa balagha za hali ya juu na maani na bayani zake, ya kuwa wengi katika watu wa sunna katika nchi hii ya Tanzania Qur'ani wako nyuma kweli kweli. Kama hutaki kuamini maneno yangu sikulazimishi. Fanya research, fanya bahth. Nakupa sasa dalili ya kwanza. Tunaongea kwa dalili, si ndio eh? Kwa ushahidi, hamna porojo hapa, si ndio? Haya, sikilizeni dalili ya kwanza. Mwezi wa Ramadhani utakapoingia katika misikiti ya watu wa sunna, msikiti mzima utakosa hakuna hafidh. Mahafidh wanakwenda kukodiwa kutoka pahala mbalimbali. Kweli si kweli? Kama si kweli niambieni. Sisemi misikiti yote, nazungumza aghlabia, asilimia kubwa kabisa ya misikiti ya wana wa sunna. Kweli si kweli? Angalia wale simba wale Vidume ikifika mwezi wa Ramadhani umwa wakanyagi tena kwenye mihrabu mpaka mwezi uishe. Uongo kweli? Kwa sababu mtu atajuzua amma hana, ataswalisha nini watu? Na ninasema ndugu zangu na vijana wenzangu kwa mapenzi kabisa, na sikusudii kuwasuta. Idha ma indakumul Qur'anu la walan tastati'u an tutabbiqu sunnata Muhammad. Ikiwa khazina ya Qur'ani hamuna, haiwezekani na kamwe haitowezekana nyinyi kutabik sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi nikuulizeni swali moja. Ijumaa anaposimama khatibu akatoa khutba, sunna inatuelekeza baada ya kuteremka nani aingie mihrabuni na aswalishe watu? Kwa kinywa kipana na wahitaji mseme, sija kusikieni na bado kabisa sijasikia jamani, huku vipi? Khatibu ni sunna kweli, si sunna? Hakuna misikiti ya wana wa sunna sasa hivi. Sitaki kusema wenye kudai, neno sio zuri. Allah anajua ni nani kweli ni mtu wa sunna. Kullun yad'i waslan bilaila wa laila la tuqirru lahum bidhaka. Sasa anapoteremka mwana wa sunna yule, kwa nini mnamuacha nyinyi asiwaswalishe? Hiyo sio kinyume cha sunna? Semeni, kinyume cha sunna au sio kinyume cha sunna? Kitu ambacho ni aksi na kinyume cha sunna, kwa lugha ya haraka haraka tutaita ni nini? Hamjala mchana? Kitu ambacho ni kinyume cha sunna tunahitaji, na kinyume cha bid'a tunahitaji. Haya, hali ya hewa hapa nzuri mbaya? Sikilizeni vitu jamani, sikilizeni vitu jamani. Sasa wewe leo ufanye jambo ambalo ukaenda kinyume na sunna, kwa sababu hakuna mtu ambaye haangukii katika bid'a. Hatuwezi kusema kwamba sote hakuna mmoja wetu ambaye hajawahi kufanya jambo la kibid'a. Inatokea kibinadamu tukafanya jambo ambalo halikuthibiti au haitotokei. Ndio maana aqida ya Ahlusunna wal Jamaa inatufundisha ya kuwa laisa kullu man waqa'a fi bid'atin fahuwa mubtadi'. Si kila anayefanya jambo la kibid'a tunamuita kuwa ni mubtadi'. Sahizo sahi jamani. Walaisa kullu man waqa'a fi kufrin fahuwa kafir. Na haina maana kila anayefanya jambo la kikafiri akaitwa kafiri. Kwa kitendo cha kufanya bid'a moja mbili tatu akaitwa mubtadi', akaitwa kafiri moja kwa moja. Kama ndivyo basi watu wa sunna ni wachache, makhatibu wa Ijumaa wote wanachemka, hawaswalishagi Ijumaa. Tuko pamoja mashekhe? Vijana tuko pamoja? Wallahi nasikia raha kutazama nyuso za vijana ambao nikiwatazama nahisi nyote mna nia njema na Uislamu, na Allah atakusaidieni mtajua Uislamu na kitabu cha Allah na sunna za Mtume. Jambo moja tunakuombeni, msiyumbishwe na madongo ya mashekhe. Ibnul Jauzi, andika Ibnul Jauzi katika Saidul Khatir ukurasa wa 25 anasema, taamaltu tahasuda baina alulamai faraitu man sha'ahu min hubbi dunya fa inna ulamaa al-akhirati yatawadduna wala yatahasadun. Mwanawachuoni wanasema nimefanya research na mazingatio, kwa nini madai mashekhe wanapigana madongo wao kwa wao, jambo ambalo wahanga ni nyinyi wasikilizaji maskini wa Mungu. Sawa eh? Mko sasa hivi na Abu Ibrahim wa Ismail Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdali Al-Ma'ruf Kishki, mko naye. Utasema dah, mashaallah bwana, ukijana ni kweli mtu wa sunna. Si unaona bwana, ukitoka unabadilisha utasema kweli sio mtu wa sunna.
Usibabaike na mambo ya watu, ya kwangu hayakusaidii, ya mtu mwingine haikusaidii. Wallahi leo pumzi zikisha katika, ukafungwa kama pipi kifua, ukapelekwa kaburini, wallahi hutoulizwa kwamba Kishki ni mtu wa sunna au hizbi. Utaulizwa juu ya matendo yako. Na kama utaulizwa juu ya mwanadamu kiumbe, utaulizwa juu ya kiumbe mmoja tu, naye ni mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Utaambiwa wama taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, unasemaje juu ya mtume aliyetumwa kwenu? Utaambiwa unasemaje kijana wa Dar es Salaam aliyekuja barabara ya 9 yuko sawa sawa, kapinda kama dawa ya mbu. Hutoulizwa hivyo, hutoulizwa. Kupinda kwa mtu hakukusaidii, kunyoka kwa mtu hakikusaidii. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Ni aya ya Qur'ani iliyokuja katika suratu Fussilat. Tuko pamoja Waislamu eh? Sasa Ibn al-Jawzi anasema nimefanya research na kuchunguza kwa nini kuna baadhi ya watu pia wanajiuliza, sasa mbona tunachanganywa, si ndio jamani eh? Anasema faraitu man shaahu min hubbi dunya, nimegundua ya kuwa chanzo cha migogoro hiyo ni kupenda dunia tu. Kila mmoja anatafuta kwa nini ajulikane kuliko mimi, kwa nini asikike kuliko mimi, kwa nini kila pahala nikipita namkuta kanitangulia, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Si ndio hasad hiyo? Faraitu man shaahu min hubbi dunya, nimegundua chanzo chake na chimbuko lake ni kupenda dunia. Fa inna ulama al-akhirati yatawadduna wala yatahasadun, kwani wanawachuoni wenye kukusudia akhera ndio wenye ikhlasi, au sio? Siku zote wanapendana na hawachukiani. Tuishie hapa, tutakaposwali magharibi, walilhadithi baqiya, hadithi itaendelea biidhni al-Maula jalla fi ulah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam, ndugu zangu Waislamu, hakika tulikuwa tunaishi na tathmini na maneno matukufu ya alim miongoni mwa ulama alislam Ibn al-Jawzi katika Saidul Khatir ukurasa wa 25 kwa kitabu ambacho nimekirejea, chapa zinatofautiana, lakini hata kama utapata chapa nyingine ni mule mule kwenye 20 na kitu, maneno haya insha Allah hutoyakosa. Ameweza kutoa jawabu, ameweza kutoa fumbo ambalo pengine linasumbua baadhi ya Waislamu. Angalia wana miziki, watu wa lahu na laghu, hawana uadui kihivyo kama watu wa dini walivyokuwa na uadui. Watu wa mipira, akina Messi, akina Ronaldinho, akina Figo na maini zake, watacheza vya kucheza na ngumi, watapigana na refari atatoa yellow kadi au chochote kile, na wakitoka utawaona wakibadilishana jasho. Si mnaona dunia sasa kila kitu kiko wazi, si tunaona hata kama TV ni haramu, kuna mtu ambaye hajui, hajawahi kuona. Kwa nini basi hata wao wametushinda? Nini tatizo?
Ibn al-Jawzi anajibu anasema, taamaltu at-tahasuda baina al-ulama faraitu man sha'ahu min hubbi ad-dunya. Nimefanya research, nimezingatia kwa nini maulama wanahusudiana, mashekhe wanahusudiana, madai wanahusudiana. Akasema faraaitu man sha'ahu min hubbi dunya, nimeona na kugundua ya kuwa chanzo cha vita hiyo si dini, japo wengine wanatumia kitambulisho cha dini, kitambulisho cha kitabu cha Allah na sunna za Mtume, lakini ni hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Kuna vijimambo vimejificha, hakuna ajuaye isipokuwa ni yule aliyonyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Na Allah anasema katika suratu Al-Qasas, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi sudur, anajua yaliyo dhahiri na yale yaliyofichikana katika nyoyo. Kisha akasema fa inna ulama al-akhirah, kwa sababu wanawachuoni wa kiakhira wenye malengo ya akhira, wenye lengo la dini, ambao wanajua sasa tunavyofanya hatujengi, tunabomoa, tufanye kwa ajili ya Allah sulhu, tufanye kwa ajili ya Allah, tukutane, tukae, tuelekezane. Ilmu ni bahari isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mwenye ilmu yupo aliyomzidi zaidi. Na huenda ukawa na ilmu kuliko mwenzio, lakini mwenzio Allah kamwafikisha juu ya jambo, wewe na ilmu yako pamoja na kumzidi kwako, jambo lile bado halijakufikia na hujaliona. Akasema wanawachuoni wenye kukusudia akhera, wenye kukusudia dini, wanapendana, hawahusudiani. Walaqad thabata an ba'dhi salafina salih, imethibiti kwa baadhi ya salafu salih wakisema ya kuwa lau kana alhasadu yuba'u fil aswaqi lashtarahu alfuqaha'u, laiti gonjwa la husda ingelikuwa inauzwa katika mnada, uwe mnada wa Dar es Salaam, uwe mnada wa Singida, uwe mnada wa Dodoma wa kila Jumapili, hasadi ingekuwa inamwagwa chini na kuuzwa kama nyanya na baadhi za bidhaa. Wanasema baadhi ya salafu salih, wanunuzi wazuri na wateja wazuri wa hasadi wangelikuwa ni wale wenye elimu. Tuko pamoja mashekhe? Sasa njoo nikupe picha halisi ya wanawachuoni wenye kukusudia akhira. Imamu wanne katika maimamu wanne kwa mtiririko wa maimamu wanne, Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, pindi alipofanya discussion, munakasha, kueleweshana yeye na mwenzake Abu Yusuf, watu waliona sasa watapigana namna walivyokuwa, kila mmoja amebadilika katika masala yale ambayo walikuwa wakiyanakish, wakiyajadili. Baada ya hapo jambo limekwisha, Ash-Shafi'i anasimama, anamfuata mwenzake, anamwambia hata kama tumetofautiana mimi na wewe kwa rai na kwa fahamu, lakini mimi na wewe bado ni ndugu. Wako wanaosema hivi, munakasha wenyewe unafanyika, vikwazo zaidi ya 500 zinawekwa hata za kueleweshana na kujadiliana, na zikifanyika haitokwisha, ngumi mkononi. Alimamu Shafi anamwambia mwenzie, hii ni dini, tusameheane, mimi na wewe japo tumetofautiana, baki na rai yako na mimi na rai yangu, lakini sisi bado ni ndugu. Akhbari hizi zimethibiti, hakuna yule mwenye maarifa ambaye ataweza kuyakataa katika vitabu vya wanawachuoni wa Kiislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inshu ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna hadithi ambayo nafurahi sana nikisikia wana wa sunna wakiisoma, lakini nasemaga baadhi yetu hadithi hii ni hoja juu yetu. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Hata kama riwaya zimekuja katika tofauti, lakini mahallu shahid kitab Allahi wa sunnati, si ndio mashekhe? Nimekuachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea baada yangu milele, si ndio hadithi ilivyosema? Kisha Mtume akasema nini na nini? Sunna zangu na kitabu cha Allah. Ndivyo, sunna zangu na kitabu cha Allah. Hebu tuseme kama Mtume alivyosema. Alianza na nini? Kitab Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu. Tathmini inaonyesha alhamdulillah, Allah aendelee kutuhidi na atuonyeshe haki kuwa ni haki na atuongoze kuifuata, na atuonyeshe batil kuwa batil, atusaidie kuepuka nayo. Tathmini inaonyesha leo waweza kumkuta mtu ana sunna nyingi alizozitekeleza na kuzienzi, lakini sura 10 kichwani hana. Siku moja nilikutana na mtu Dar es Salaam, jiji la gharama. Aliniambia, shekhe, leo naomba nikuulize swali moja. Shekhe, wewe aqida yako au manhaji yako ni nini? Subhanallah, waweza kumuuliza mtu swali hilo? Maanake hata yule aliyepotea atajibu jibu la kisawasawa. Mnasemaje? Sawa jamani? Bali muulize mtu masala katika aqida, ujue aqida yake ikoje. Bali mchunguze mtu. Kwa mfano mimi huwa nasema siku zote, hakuna mtu ambaye ni rahisi kupata zalla zake kama mimi. Mwenzenu mimi jamani ni Mzaramo wa Temeke, naongea kila siku. Si mnasikia nikiongea kila siku? Sasa mtu anaongea sana, ni rahisi kujua kwamba wapi amekosea, si ndio jamani eh? Ndio rahisi kunichunguza kwa njia unazojua wewe, tazama akida yake ikoje, tazama ikoje, si ndio jamani? Pasina kuchukua maneno ya watu kwamba yuko hivi, ala basi kumbe iko hivyo. Allah anasema idh talaqawna bialsinatikum, si ndio eh? Idh talaqawnahu bialsinatikum wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilmun watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Ni sura gani mashekhe? Suratun Nur. Mnapokea nyinyi kila taarifa mnayosikia kwa kutumia vinywa vyenu. Kadhia inamhusu Bibi Aisha, lakini aya bado iko hai na itaendelea kufanya kazi. Na hatimaye mtasema au mkasema kupitia katika vinywa vyenu mambo ambayo hamuna ilmu nayo, na baadaye mnadhani ya kuwa ni vitu vya kawaida. Kuna watu jamani wanasengenya, kuna watu wanatafuna nyama za ndugu zao. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh. Au Qur'ani haikusema msisengenyane? Qur'ani haikusema anayesengenya ni sawa na anayekula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Au haikusema? Kuna majitu kila siku yanakula tu nyama za watu waliokufa. Na kuna watu siku ya kiyama watafufuliwa hali ya kuwa ni muflisun, wamefilisika, hawana jema hata moja. Katika hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim, hadithi ya Abu Huraira, atadruna mal muflis, mnamjua aliyefilisika? Si mnakumbuka jamani? Hadithi ni ndefu, nichukue mahallu shahid. Waliposema muflis katika sisi man la dirhama lahu wala mataa, akasema muflis katika umma wangu ni yule mcha Mungu atakayekuja ni ibadati mbalimbali, sala, siyam, funga na kadha na kadha, lakini atakuja siku ya kiyama akiwa na kesi, kamtukana huyu, kamponda huyu, kamsingizia huyu, kampiga huyu, kala mali ya huyu, kamwaga damu ya huyu. Haya, hukumu ikoje mashekhe? Jela miezi 2, faini 500,000. Ndio hivyo eh? Mema yote aliyoyatenda kwa juhudi maskini.
Sunna zote alizojipamba nazo maskini atakuja nazo akiwa anajua kabisa leo nashangilia mimi nakwenda kula supu na Muhammad ibn Abdullah. Kumbe anaambia hapana, Muhammadun bari'un minka, Muhammad yuko mbali na wewe na leo humuoni. Atakuja watu, ya Rab, kantukana huyu. Na Allah si ana noti au Allah anasahau jamani? Angalia katika sura Taha anasemaje, fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allah amedhibiti matukio na kila kitu katika kitabu ambacho hakipotezi wala hasahau. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'adhabi madda. Yanaandikwa, ya Rab alimtukana, ya Rab red card nilizopewa hata nikibandikwa mwilini zinatosha kuwa kanzu ya kuvaa kabisa. Ya Rab nihukumie. Allah si hakimu? Hukumu inakuja, mema yale aliyotenda kwa nguvu zote kama atakuwa nazo anapewa yule. Wa pili, ya Rab alinisingizia, chukua, anapewa yule. Anakwenda mwisho, Mtume anasema ikiwa mema yatamuishia na wale wenye kulalamika bado wanadai na wamesimama katika mahakama ya Allah, kinachofanyika sasa madhambi yao yanachukuliwa na kuwekewa yeye, faturihat alayhi thumma turiha fi nnar, anaongezewa madhambi. Kumbuka ya kuwa jema hata mmoja hana, mema yote kayatenda kwa ajili ya mtu, kabaki na madhambi na akaongezewa na madhambi ya wenzake, kisha naye akapelekwa jahannam, waliyadhu billah. Ameanza nayo kitab Allahi wa sunnati. Nitaendelea kukupeni mifano kadhaa ya kuonyesha kama huna Qur'ani wewe ni bure bure, balash, sifur. Ushahidi, qiyamul laili sunna si sunna? Si ndio mmoja katika ibada zilizompandisha Mtume? Allah anamwambia nini katika suratu Al-Isra? Anamwambia wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Akamwambia katika suratul Muzammil, inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Sasa wewe mwana wa sunna ngangari kindakindaki uliyenyooka kuliko wenzie wote, njoo uswali qiyamul layl. Utacheza kuanzia qul a'udhu birabbin nasi mpaka tabatiada. Na qiyamu ya Mtume ilikuwa ni qiyamu, si mnajua? Mnakumbuka hadithi mazala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqnutu hatta tawaffahu Allah. Wanawachuoni kunutu wameitafsiri vipi? Katika kauli, baadhi za kauli zilizopo, namna alivyokuwa akirefusha qiraa yake. Hamkusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika qiyamul layl alikuwa na uwezo raka moja kuisoma Al-Baqara yote na Alu Imran na An-Nisa. Al-Baqara ni juzu 2.5, ukuja kuichanganya mpaka An-Nisa takriban ni juzu 4-5 kasoro kidogo, raka moja tu. Ni wachache mno katika zama hizi wenye uwezo wa kusimama akasoma Qur'ani, vinginevyo ashike msahafu tu. Haya, sunna imesimama hapa ya qiyamul layl au imekufa? Mashekhe semeni, msione aibu. Mashekhe, mimi na nia njema na nyinyi, nataka niwahimize, nataka niwazindue kwa wale walioghafilika warudi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani tukufu. Wallahi nasikitika kusikia mtu anakwambia Qur'an ndo nini? Wallahi uqsimu billah, nishapata kusikia kwa masikio yangu mmoja ya vijana ambaye ukisikia jina lake anajiita fulani bin fulani bin fulani, yatakuja kuingia majina ambayo katika ukoo wake haupo. Anakwambia as-salafiyu al-athariyu shiraziyu nananiyu wawawiyu. Haya Sheikh, mashaallah, majina mazuri haya, hatuyakatai. Sheikh, unazo juzu ngapi? Qur'an ndo nini? Kama Qur'ani ni hoja, Wasomali wamehifadhi Qur'an na kwao wanauana vita huko. Ndio hoja ya mashekhe, mtu katoka hapo. Kweli hii ni jawabu?
Shekhe vipi, mbona tukusikii hapa? Hapana mchezo hapo bwana wewe. Hapa. Shekhe unatoka tu, tuambie ukweli. Sasa unasema Qur'ani ndio nini? Subhanallah. Wewe ni mtu wa sunna. Wewe kweli unafuata salafu salih. Angalia anasema nini al-Imam Nawawi katika kauli iliyotangulia. Hawamfundishi mtu mpaka aanze na Qur'ani. Sawa jamani eh? Sasa rudi katika kitabu kinachoitwa Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadlihi ya Ibn Abdul Barr ukurasa wa 33. Ibn Abdul Barr si mmoja katika wanawachuoni jamani, si katika wema waliopita. Anaizungumzia ilmu, anasema hivi, anasema al-ilmu rutab wa manaqil wa darajat. Ilmu jamani ni taratibu maalumu, ni stepu baada ya stepu, taratibu baada ya taratibu. Hakuna mtu aliyezaliwa akawa anajua, si ndio eh? Taallam falaysa almar'u yuladu alima walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Inni ra'aytu kabira alqawmi la ilma indahu saghirun idha iltaffat alayhi almahafilu. Sema mshairi anasema soma, hakuna aliyezaliwa hali ya kuwa anajua. Na mwingine akasema alaysa min albalwa bi annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri idha kunta la tadri wa lasta kaman dara fakayfa idhan tadri bi annaka la tadri fakayfa idhan tadri bi annaka la tadri alaysa min albalwa bi annaka la tadri. Hivi si katika mabalaa makubwa kabisa kuwa wewe hujui, na baya zaidi hujui kama hujui. Na ikiwa hujui basi vipi utajua kama hujui? Kisha akasema ara aljahla almurakkaba sharra da'i idha tasarbala bilghabai fa in muzija bi'ijabin wa kufrin fadhalika idhan anawinu shaqai. Sasa ilmu anaelezea taratibu. Mashekhe, turudi hawa wanafunzi ambao wako UDOM, wamezaliwa tu moja kwa moja UDOM, sio eh? Walianza sijui elimu ya kizungu inayoitwa chekechea, sijui kipindi kile walikuwa wakiita vidudu, sijui siku hizo wanaita nasari, kindergarten, si ndio eh? Umeona eh? Akitoka hapa anaingia msingi, baada ya msingi kuna elevo, olevo, sijui miaka 6 hiyo, baada hapo ndo chuo. Hakuna mtu alikurupuka tu akafika mpaka chuo, si ndio jamani eh? Sasa na ilmu ya dini, Ibn Abdul Barr anasemaje? Ni step baada ya step, ngazi baada ya ngazi. La yajuzu an yataaddaha al-insanu, haruhusiwi na haijuzu mtu kuvuka hatua za elimu na ngazi za elimu. Faman taaddaha amidan faqad ta'adda, faman ta'addaha faqad ta'adda sabila salaf. Yoyote mwenye kwenda kinyume na taratibu, njia za kutafuta elimu zilizowekwa, huyo kaenda kinyume kabisa na njia salafu salih. Waman ta'adda sabila salafi amidan dhalla, yoyote mwenye kwenda kinyume na njia ya salafu salih kwa maksudi, huyo kapotea. Waman ta'addaha mujtahidan zalla, na mwenye kwenda kinyume na njia ya salafu salih kwa jitihada zake atatereza tu. Kisha akasema fa awwalul ilmi, mwanzo wa elimu ni nini? A B C D, ndio hiyo mwanzo wa elimu eh? Amna lolote Sheikh, sikiliza wanawachuoni wanasemaje. Fa awwalul ilmi, mwanzo wa elimu, hifdhu kitabillahi, kuhifadhi kitabu cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni wanawachuoni wa Kiislamu. Abdullah ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume Muhammad na bingwa wa Qur'ani katika zama za Mtume, ambapo Mtume kauhusia tuchukue Qur'ani kwake katika wale masahaba wanne, alikuwa anasema man arada al-ilma falyathura al-Qur'ana au ay falyabhath al-Qur'ana, anaitaka elimu jamani aitafute Qur'ani. Leo unasema Qur'ani ndio nini? Sasa nirejee nikupe kisa cha yule kijana Manhaji yako na akida yako wewe ni nini? Kashika kitabu nikamwambia hebu tukisoma huko namsikiliza, Majmuu al-Fatawa li Ibn Taymiyyah. Nikasema hichi kitabu kina umri kikubwa kuliko wewe na hata na nani na nani. Huyu kwanza maswali anayouliza, alafu kabeba kitabu cha Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam. Nisema shekhe, kabla sijakujibu, kwani aqida maana yake nini? Sije kawa maana yake hujui na mimi nikakuchakachua bure. Sije kawa hujui maana yake manhaj maana yake nini? Kwanza uliza kitu unachokijua maana yake. Wewe unanikwepa, najua kama sio nakukwepa, ngaba subiri kwanza. Hebu nisomee suratul Masad. Al-Masad. Wallahi naapa kwa utukufu wa Allah, kuna watu hata sura za Qur'ani majina yake hawajui. Sura 114. Acha kuhifadhi wewe, acha kusoma na kuhifadhi. Mwambie nitajie tu kwanza sura ya kwanza mpaka 114. Hamna kitu. Ikiwa majina ya Qur'ani, sura za Qur'ani wewe hujui, wewe kaa kitako Sheikh, hufai katika jamii, rudi nyuma. Akasema sijafika. Nikasema kuntu a'lam, nikasema katika nafsi yangu najua hilo. Nikamwambia okay, swali la pili. Sheikh unanikwepa. Akamwambia nisomee tabbat yada abi lahab wa tabba. Mimi nimeshawa naziati, suratul Masad kasema kashawa naziati. Sasa basi soma tabbat, si ushaivuka? Si uko naziati? Akasoma tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Kusikia kun min masad, kajisikia vibaya, macho yameingia ndani, kawa mdogo kama nukta. Kaambia nenda kwanza kasome Qur'ani, alafu uje uulize watu masuala ya manhaj na aqida. Wewe kwenye kitabu cha Mungu hujui, unakuja kubebesha mambo ambayo sivyo kabisa bwana. Utakuja kufa kabla siku zako. Akaondoka hali ya kuwa ni mdogo. Sasa jamani, ikiwa Qur'ani huna na hukuanza na Qur'ani, wewe unakwenda kinyume kabisa na salafu saleh. Mnamjua Al-Fudail ibn Ayyadh, mnamsikia mwanachuoni huyo katika wema waliopita. Alikwenda Makka siku moja, wakati anatufu katika Al-Kaaba, kuna watu wakamuona, akamwambia ya Fudail, imdi alaina, afadhali tumekuona mwanachuoni wetu wewe, tunaomba bana, huko tunazunguka, tusomeshe, tuandike ilmu kutoka kwako. Kasikitika sana. Kaanna Fudaila maana bainana, tafikiri mwanachuoni huyu anaishi na sisi sasa hivi katika ulimwengu wa sasa. Akasema dayatum kitab Allah, si nataka nikuandikieni, niseme maneno muandike, mchukue ibarati za ilmu kutoka kwangu. Si nataka nikuandikieni qaida, si ndio? Haya, andikeni. Anasema dayatum kitab Allah, mmepoteza kitabu cha Allah. Wa tamassaktum bikalami Fudail wa ibn Uyayna, na kazi yenu ni kushikamana na maneno wanawachuoni Fudail na Sufyan ibn Uyayna. Anawasuta, walau tafarraghtum likitabillahi lawajadtum fihi shifaa ma turidun, na laiti mngeamua kutafuta muda kushikamana na kusoma kitabu cha Allah, mngekuta ndani ya kitabu cha Allah kila mtakalo na ponyo ambayo mnahitaji nyinyi kutokana na magonjwa mengi, mengi mlionayo. Leo wallahi ni aibu, utasikia mtu anasimama muhadhara wake, qala Fudail kadha wa qala al-Imam Malik kadha wa qala al-Albani kadha wa qala muhaddith al-Yaman shaykhuna Muqbil kadha. Tazama ibarat na maneno wanawachuoni kahifadhi kichwani. Hatusemi vibaya, ndio ilmu yenyewe jamani, eh? Lakini muhadhara A to Z aya tatu hamna katika muhadhara wake. Kuna faida hapo? Si ndio? Dayatum kitab Allahi wa tamassaktum bikalami Fudail wa ibn Uyayna, si ndio maneno ya Sheikh Fudail ibn Ayyadh au sio jamani?
Sasa mimi naomba nitangaze kwa kinywa kipana kabisa bila ya kuhofia chochote, niseme hivi: yoyote ambaye hana chochote katika kifua chake kutokana na Qur'ani tukufu, huyo ni bure. Tumbo la ardhi ni bora kwake kuliko kukaa juu ya mgongo wa ardhi. Hadithi iliyokuja katika Sunan, innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharab, yoyote ambaye hana chochote katika Qur'ani katika kifua chake, kifua hicho ni kama jumba bovu, hata kama kahifadhi mashairi, hata kama kahifadhi akwali za wanawachuoni, hata kama ana mutuni kazihifadhi. Man hafidha almutuna faza alfunun, yote na fani zake na sarufu zake na balagha zake na kila kitu, madama Qur'ani hana, Mtume anasema kile kifua ni kibovu tu, ni kimeo. Mashekhe, mnanielewa? Mnanielewa? Sasa hadithi ya Mtume hiyo. Sasa nakupeleka katika Qur'ani, twende mara moja kwa haraka haraka tukaitembelee suratu Al-Ankabut. Msikilize Allah aliyeteremsha Qur'ani, anatamba ya kuwa aliyehifadhi Qur'ani ndio mwenye elimu, na asiyekuwa Qur'ani huyo ana kitu mweupe kama karatasi ya kuandikia kombe. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Al-Ankabut hiyo. Bal huwa ayatun, bali Qur'ani hii ni aya zilizo wazi, bayinatun, ziko wazi kabisa. Ziko wapi? Zimehifadhiwa wapi? Kwenye kabati. Fi suduri alladhina utul ilma, zimehifadhika na kuhifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Mafuhumu al-mukhalafa inaonyeshaje? Ambaye kifua chake hana Qur'ani hana nini? Tuende na mafhumu al-mukhalafa, si ndio jamani? Wa bididdiha tatabayyanu al-ashya'u, si ndio jamani? Haya, vipi wewe umuite mtu shekhe na umvalishe kiremba cha ukoka cha ushekhe, Qur'ani hana? Hii aliniuliza kijana mmoja, nikawajibu sina. Akaniambia jibu nalo mimi shekhe. Nikamwambia jibu gani? Akasema nimegundua kijana kahifadhi Qur'ani juzuu 21 na nahisi mpaka sasa kashamaliza. Anasema hii nahisi kosa si la yule au la wale, kosa ni ya wale wanaokaa chini yake na hawajui kama Qur'ani huyu bwana ni mweupe. Laiti watu wangeamua kukunguta kanzu zao wakaondoka pindi wanaposikia aya ambazo hazijulikani zimeteremshwa Maka au Madina. Kuna aya zingine hazijulikani zimeteremka wapi. Mtu anakuambia fi amadin, mume wa dada. Qur'ani hiyo huko sikuleta kufuru katika kitabu cha Allah. Mtu anakuambia uamini yichaqiqi rasula, uamini. Mtu anakuambia rabbana innana ati'na sadatuna wa kibriyauna. Qur'ani hiyo. Mtu anakuambia la tajidanna qauman yu'minuna billah. Angalia ni sura al-Mujadala aya za mwisho, ni la tajidanna. Mtu anakuambia fala wa rabbuka la yu'minunna. Jamani, ni wasikizaji pia hamjui. Huu ni msiba, ni msiba. Lakini unakuta watu wanaoneana aibu, wanajua. Nikupe ushahidi. Ugeni ukijaga watu wanaomba, afadhali asingeongea, kuna ugeni aibu. Waislamu, hali ni mbaya, na napenda kutoa nasaha kwa watu wa sunna. Alquranu awwala, Qurani ndio la kwanza. Huwezi kuwa dai ikiwa Qurani huna. Hayo kayasema Allah mwisho wa suratu Qaf. Anasemaje Allah? Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Kumbusha. Mkumbushaji si ndo dai.
Kupitia katika Qur'ani kwa yule mwenye kuogopa. Qur'ani huna, utakumbushaje wewe? Waislamu tuko pamoja? Na wallahi naapa tutasimamishwa mmoja mmoja, tutaulizwa juu ya Qur'ani tukufu. Hayo si maneno yangu, nenda katika Surah Zukhruf, fanya research mwenyewe, soma angalau utaikuta hii aya. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fastamsik billadhi uhiya ilaik, shikamana na ile wahi, kile ulicholetewa kwa njia ya wahi, ambayo ni kitu gani? Qur'ani. Innaka ala siratin mustaqim, hakika yako Muhammad uko katika njia iliyonyooka. Kwa nini? Kwa sababu na Qur'ani wewe. Angalia hii aya, hii aya ambayo tunatakiwa wengine tulie mpaka tufe kwa uchungu wa kusikia aya hii. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Wa innahu, aldhamiru yaudu ila lilquran, na hakika yake hicho kitabu, hiyo wahi, hiyo Qur'ani, la dhikrun laka, ni ukumbusho kwako wewe Muhammad. Qur'ani ni ukumbusho kwa nani ndugu zangu? Sio mtume peke yake. Waliqaumika, na ni ukumbusho kwa kaumu yako, watu wako. Watu wa Muhammad kina nani? Sio sisi. Wasaufa tusalun. Saufa ni fi'lu gani? Mustakbal, si ndio? Future tense, si ndio? Na mtaulizwa, saufa tusalun. Jamani, hizi nukta mbili zimekaa juu ya herufi inakuwa te, zikiteremka chini inakuwaje? Ye, si ndio? Kachunguze hizi nukta mbili zimekaa juu au chini. Zingelikaa chini ingekuwa wasaufa yusalun, maana yake na watakuja kuulizwa siku ya kiyama umma wako juu ya Qur'ani. Lakini Allah hakutaka kumvua mtume wake Muhammad, nukta mbili kaziweka juu, akasema wasaufa tusalun, na mtakuja kuulizwa nyinyi nyote, wewe Muhammad na umma wako, juu ya Qur'ani tukufu. Kwa hivyo tutaulizwa juu ya Qur'ani. Umeifanyaje kitabu cha Allah? Uliisoma? Mimi sisemi kuhifadhi Qur'ani ni faradhi na ni wajibu, sisemi. Lakini nasema kuhifadhi Qur'ani, aliyehifadhi Qur'ani si mwenzio. Ushahidi katika vita vya Uhud, wakati mtume anazika shuhada Uhud, alipokuwa anawaweka shimo moja, kaburi moja, wawili, watatu, wanne, alikuwa akiuliza katika hawa mashahidi nani alihifadhi sura nyingi au juzuu nyingi kuliko wenzake. Akiambiwa huyu, anamtanguliza aliyehifadhi Qur'ani chini kabisa, mwana wa ndani, kabla ya wengine. Hii inaonyeshaje? Mtu ana maana, si ndio eh? Bali katika zama za mtume mtu akihifadhi Al-Baqara na Ali Imran, hizi sura mbili ambazo mtume anaita Al-Ghamamatani, zitakuja kama vivuli viwili siku ya Kiyama kuwatetea watu wake. Atakayehifadhi Ali Imran na Al-Baqara, mtume alikuwa akimpa cheo. Bali mtume akasema wa kuchaguliwa kuongoza nyie Waislamu. Katika hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim anasema ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, anayetakiwa kuwa imamu wa watu, kiongozi wa watu hapo mbele hapo ni yule mjuzi zaidi wa kusoma kitabu cha Allah kuliko wote. Sisi sasa hivi tunachagua mashehe na viongozi wa misikiti kwa vigezo gani? Kupigwa kura? Katiba hiyo? Mtume ameelekeza tuchagueje? Kigezo ni nini? Qur'ani. Mimi na wasiwasi jamani, kama hamnielewi nyi watu. Alafu mtume anasema ikiwa katika Qur'ani watatokea watu waliolingana wako sawa sawa. Sisi kwetu Dar es Salaam tunasema ngoma draw.
Wamekuwa sawa sawa, wamefungana. Mtume anasema sasa tuangalie kigezo cha nini? Naam, as-sunna hiya al-masdar athani. Sunna ndiyo masdar ya pili, Qur'ani ni masdar ya kwanza. Falidhalika falimadha naqfizu wa nataharabu min kitabi rabbina? Kwa nini tunairuka Qur'ani? Wapi tumepata tukakimbilia sunna tukaacha Qur'ani? Jamani eleweni, sipingi sunna. Sija katokea nzi hapa akasema Qur'aniyun raka mbili huyo, hadithi za mtume akubali. Mnanielewa kile tunachokisema eh? Kuna watu mabingwa kutengeneza maneno, sema hadithi zimepingwa leo, msiba huo. Mnaelewa jamani eh? Hatuko hivyo. Mimi nazungumza kitu gani kianze kabla ya kingine. Hivi nikuulizeni swali, kati ya Allah na mtume wake nani anastahili kupendwa wa kwanza? Ina maana nikisema hivyo ishamtukana mtume tayari mimi. Nimtukana mtume, si ndio eh? Hebu niambieni, nikisema jamani kwanza tumpende Allah alafu mtume, nimemkosea mtume adabu? Tunazungumza haki, si ndio? Ndio dini yenyewe. Tutaambiana wapi jamani mambo haya kama tukwambiana humu ndani? Sasa njoo katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari, hadithi ya Uthman ibn Affan, khairukum, mbora wenu. Jamani siku hizi mimi nachapiaga sana, nikichapia niambieni. Khairukum, mbora wenu, man taallama English course. Nikikosea niambieni jamani, nimekosea eh? Khairukum, mbora wenu, man yasuqu sayara, mwenye kujifunza kudrive gari. Nimekosea eh? Khairukum, mbora wenu, man taallama alhaditha walfiqha walbalaghata wasarfa wanahw. Nimekosea eh? Usahihi, khairukum man taallama alqur'ana, mbora wenu mwenye kujifunza alafu waallamahu, hakuwa mchoyo. Sasa kama mtu hajui Qur'ani na hajui kuifundisha na haifundishi, mbora? Kinyume cha mbora ni nini? Sasa hiyo ya kwenu nyie. Sasa ndugu zangu Waislamu, angalia kitabu, kitabu adhim, kitabu Rabbina. Majini si makaidi eh? Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi, katika suratu Al-A'raf. Jahannam tumeandaa kwa wengi katika majini na watu. Majini wameanzwa kwa sababu wataenda motoni sana kuliko wanadamu, kwa kupotea kwao na kupotosha kwao, si mnajua eh? Pamoja na ukaidi wao, lakini waliposikia walisarenda. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin. Qul, sema ewe Muhammad, nimeletewa wahi ya kuwa watu katika majini, kundi katika majini walisikiliza Qur'ani niliyokuwa nikiisoma. Wakasemaje? Faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Wakasema tumesikia Qur'ani ya ajabu. Hivyo ushawahi kusema Qur'ani ni maneno ya ajabu kabisa. Majini wanasema hivyo. Majini wanaifagilia Qur'ani. Alafu wanasemaje? Yahdi ila rushdi, inaongoza katika uongofu, njia sawa sawa. Fa amanna bihi, sisi tumeiamini. Walan nushrika birabbina ahada, na wakachukua kiapo na ahadi ya kuwa kamwe hatutomshirikisha Mola wetu na kitu chochote. Hii ni katika suratu Al-Jin. Ama katika suratu Al-Ahqaf, wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Qur'an. Mtume anaambiwa kundi katika majini walikuwa wakisikia Qur'ani yako, ulikuwa ukiisoma. Angalia, falamma hadaruhu qalu ansitu, walipohudhuria kisawasawa kwenye kisomo cha Mtume, Qur'ani imewavuta. Qalu ansitu, majini wananyamazishana, wanasema nyamazeni, shh, tunyamazi. Majini. Wanadamu Qur'ani kisomo ndio wanashangilia, hawanyamazishani. Si mnafahamu eh? Utasikia Sikia usomaji huu ambao umeibuka zama zetu, mtu anasoma anasema wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Tusikia la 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 la. Allah, ndio nini unachoshangilia? Ni nini wewe? Aya gani, hadithi gani imesema Qur'ani kusoma sema Allah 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 Allah? Unamchokoza Mungu, unachezea jina la Mungu. Walillahi alasma alhusna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Waache wanaochezea majina yake watakuja kulipwa. Hivyo wewe leo unaweza kusema baba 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 baba, atakuonaje? Mwanangu vipi? Unakula ganja siku hizi? Maki ndo nini? Alafu sasa huyu anaishangilia hiyo aya, mzinzi hakuna. Kule kwetu siku hizi tunaita wataalamu wa kuchovya. Anachovya tu yeye. Siku atakuja kunasa sasa, wasema atakanyaga miwaya. Sasa unashangilia nini? Majini wananyamazishana, sisi tunapiga kelele. Na Allah anasema wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani itakaposomwa isikilizeni na nyamazeni mpate kurehemewa. Falamma hadaruhu qalu ansitu, walipofika majini wananyamazishana, sema tulieni, nyamazeni. Falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Mtume hakuwaona, hakuwasemesha. Mtume alipomaliza kile kisomo, wamesilimu automatical, wanarudi kijijini kwao, wanaanza kuwalingania watu wao. Wamerudi kwa watu wao hali ya kuwa wanakwenda kuwaonya na kuwapa nasaha. Qalu ya qaumana, wakasema enyi kaumu wetu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, musaddiqan lima baina yadayhi yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Angalia sifa zote za Qur'ani, majini wanaifagilia Qur'ani. Ya qaumana ajibu da'i Allah. Sisi tuko wapi na kitabu hiki jamani? Katika sura Al-Furqan anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Na mtume amesema katika hali ya kusikitika, ya Rab, watu wangu wameifanya Qur'ani ni kitu kilichohamwa kama jumba bovu iliyokimbiwa. Bali hata mwezi wa Ramadhani unapofika, sisi tunausema tunafata kitabu na sunna na wema waliopita. Angalia tabia ya wema waliopita. Al-Imamu Shafi'i idha dakhala Ramadhanu, Ramadhani itakapoingia, aghlaqa jamia kutubi, anafunika vitabu vyake vyote, anafunika vitabu. Wa aqbala ila kitabin wahid, anaanza kusoma kitabu kimoja, kitabu cha Allah. Anasoma msahafu mzima kwa siku mara mbili, anahitimisha mara mbili. Hatta idha intaha wanqadha ramadhanu wa huwa qad khatama alquran alkarima 60 marra. Ramadhani inakwisha, al-Imamu Shafi'i amesoma Qur'ani mara 60. Sisi kuna mtu ambaye angalau asome juzu moja kila siku, mwezi ukisha mtu una juzu 30. Yupo, wapo wachache, lakini sie maneno mengi tunaweza hii kazi wapi babangu? Utasikia mtu anachukua likizo mwezi wa Ramadhani, nenda kufunga na wazee kijijini, kumbe anakimbia fedhea msikitini, hajahifadhi. Kila kukiingia Ramadhani anachukua likizo, anaondoka msikitini. Hapa anaisimama ni kidume, anaisoma ni mtu ambaye ana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nirejee sasa katika hadithi. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, ay almasajid, misikiti. Yatluna kitab Allah, lengo lao ni kusoma kitabu cha Allah. Wayatadarasunahu fima bainahum, wakawa wanasomeshana baina yao wao kwa wao.
Angalia faida, waweza anwani ya muhadhara ukaita faida 4 watakazopata wenye kukesha misikitini wakasoma Qur'ani. Baada ya kukaa kusoma na kusomeshana katika nyumba ya Allah, Mtume anasema illa nazalat alaihimus sakina, isipokuwa utulivu kutoka kwa Allah itawateremkia. Faida ya kwanza. Wa ghashiyatuhumur rahma, rehma za Allah zitawaenea. Faida ya pili. Wa haffatuhumul malaika, malaika watateremka na kuwafunika na mabawa yao. Faida ya tatu. Wa dhakarahumullahu fi man indah, na Allah atajigamba na kujifakharisha, atawataja vizuri huko fil mala'il a'la, huko aliko katika pahala patukufu patakatifu, kwamba nawaja enyi malaika wangu, kuna waja hivi sasa wako misikitini ardhini huko wamekaa wanasomeshana kitabu changu. Hivi Allah kuwa kutaja watu, jamani, kazi kubwa mpaka Allah akutaje. Lakini haya huwezi kuwapata mpaka ushikamane na uenzi na uipende kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Sasa angalia sasa watu ambao wamefeli katika sekta ya Qur'ani. Wallahi inafika sehemu hata ukimsikia mtu anasoma Qur'ani wanakasirika. Shamsikia mtu siku moja anasema haikuthibiti kusoma usomaji wa Sudais, hakuna kumwiga Sudais. Kwa nini? Kuna hadithi gani uliyosema maswahaba walikuwa wanamwiga mtume sauti yake na usomaji wake? Hey, sasa tumefikia hapo jamani, kwani huyu mtu yeye nani? Hebu chunguzeni. Kumbe shekhe, mtu mwenyewe ni mtu ambaye akisoma Qur'ani utafikiri exhaust ya gari yenye viraka 20. Sasa kama wewe Allah kakunyima sauti ya kusomea kitabu chake, hakuna haja ya kuwaponda wenzako wanaopendezesha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sauti zao ambao Allah amewapa. Qur'ani usomaji wake inatakiwa tusome kama ilivyokuja na si kuzingatia sauti peke yake. Angalia Allah anasema warattilil Qur'ana tartila. Hii ni katika suratu Muzammil. Katika suratu Al-Furqan Allah anasema kadhalika linuthabbita bihi fuadaka warattalnahu tartila. Katika suratu Al-Isra Allah anasema wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu alayka litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla 'alayhim yakhruna lil adhqani sujada. Ni kitabu ambacho Allah amewachallenge watu. Katika sura Al-Isra anasema qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Waambie majini na wanadamu wakikutana wakakaa meza moja wakaonana live, lengo kuu ni moja, walete mfano tu wa Qur'ani, hawatoweza kufanya kitu kama hicho. Katika suratu Hud Allah anasema am yaquluna iftara qul fatu bi'ashri suwarin mithli muftarayat min duni llah in kuntum sadiqin wad'u man istata'tum min duni llah in kuntum sadiqin. Au hawa makafiri wapinzani wanasema haya maneno ni ya kuzuazua tu, basi waambie walete sura 10 yenye kufanana na Qur'ani. Katika suratu Yunus anasema am yaquluna iftara, au wanasema mtume ameyazua tu. Qul fa'tu bisuratin mithlihi wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin. Basi sura 10 ni nyingi, leteni hata sura moja kama mtaweza. Katika suratu Al-Baqara Allah akasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bisuratin min mithli wad'u shuhadaakum min dunihi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu walan taf'alu, kamwe hamtoweza. Fahanian, natoa jamani pongezi na hongera kwa yoyote yule aliyejaliwa kuhifadhi kitabu cha Allah kadri ya Allah alivyomjalia. Na natoa pongezi za dhati na za hali ya juu kwa Kwa yoyote yule ambaye Qur'ani inamsumbua usomaji wake, lakini anahakikisha anaisoma na anajifunza mpaka ijue. Na Mtume anasema almahiru bilqur'ani ma'a as-safara alkiram albarara, yule mjuzi wa kusoma Qur'ani vizuri kabisa haikosei, huyo daraja yake sawa na wala malaika wakubwa daraja ya kwanza. Walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta au yata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqun falahu ajran. Na yule ambaye anaisoma Qur'ani lakini inamsumbua, anakwama, anaivunja, anaibomoa, anaiharibu, lakini lengo lake anataka kujua na anasikia uzito, bado haelewi akisomeshwa na walimu, huyo anasema Mtume atalipwa malipo mara mbili kuliko hata yule mjuzi. Hongereni jamani, yoyote ambaye kwa muhadhara huu ataamua sasa kurudi rasmi kujifunza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu akipewa Qur'ani akaambiwa usihifadhi, sio lazima, japo alihifadhi ana malipo makubwa mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukipewa shekhe, hebu soma hii, usiwe kama trekta ya kilimo kwanza. Mathalul jannati allati wu'ida. Angalau usome vizuri basi ukipewa. Kuna watu hawakuhifadhi na ukimpa hajui, na yani shekhe mpe hajui vile vile kusoma, hata macho hujue kuona. Ikiwa kitabu cha Allah kilichowekwa Fatha na Kisra huna uwezo wa kusoma, wewe unaweza kusoma Majmuu' al-Fatawa Ibn Taymiyyah ukaelewa kweli? Allah Allah bil Quran. Jamani, nakuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tushike Quran. Quran ndio suluhisho, Quran ndio katiba chetu, Quran ndio kibla chetu, Qur'ani ndio mwongozo wetu, Qur'ani ndio kila kitu chetu. Na baada ya Qur'ani sasa tuikamate kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani bila ya sunna Qur'ani hatuwezi kuelewa. Nihitimishe na aya inayosema wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili uweze kuwafafanulia watu. As-sunna hiya mufassara au mufassira lilqur'ani alkarim, sunna ndiyo sherehe, sharhu au tafsiri iliyo bora kabisa ya Qur'ani tukufu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nitoe mashairi mawili kuhusu Qur'ani. Shairi ya kwanza nasema Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila, la tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu tala'a as-sabahu fa atfi'u al-qindila. Muda hauniruhusu tena kutafsiri shairi hilo. Allah ni mkubwa. Hakika dini ya Muhammad na kitabu chake vina nguvu na vina kauli thabiti zaidi. Usithubutu kutaja vitabu vilivyopita mbele ya Qur'ani. Mfano wa Qur'ani na vitabu vilivyopita ni sawa na mfano wa kibatari, mwangaza wa kibatari na mwangaza wa jua. Kibatari kitakusaidia chumbani katika kiza kinene, ukiwa kijijini utajikuta wewe ni mfalme, lakini jua ikishachomoza kibatari kinawaka, mafuta yanakwisha, lakini mwangaza wake umepotea. Sawa jamani, eh? Salu shababa shababa al-asri kam hafidhu min surati al-asri au min surati al-qalam, wa kam hadithan li khayri al-khalqi qad fahimu, wa huwa al-musaddaq ba'da al-wahyi fi al-kalam, والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في القيم أو كالبدر في الظلم، لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا كئم، واشتروا بمال الله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنقم، وفي المقاهي جموعا لا تصدقها، وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم، وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون لها شوقا كالشوق للحرم. Ni shairi zuri kabisa inayoleta changamoto juu ya Qur'ani na changamoto juu ya vijana na maisha yao juu ya Qur'ani tukufu. Niishie hapa ndugu zangu, nimesema sana na sikusema tu, hata kuchoka nimeanza kuhisi nimechoka, kwa sababu ni mwanadamu, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Na maswali haya kipindi kilichobaki, maswali yaliyobaki tutasaidiana na wenzangu kuyajibu, kwa sababu kesho tena natakiwa kuongea na kesho kutwa sitaki kupoteza sana sauti yangu, mkawa nanyi hamnisikii ninachokisema. Kwa bahati mbaya, moja katika kama ni kilema ambacho ninacho, siwezi kuongea kwa sauti ya chini moja kwa moja. Sawa jamani, eh?
Kwa pengine watu wengine wakisikia naongea hivyo sasa wanaona mkorofi, mkali, kumbe sivyo jamani, ni sauti tu. Na kuna watu wengine wanasema anapiga kelele tu. Kelele? Aya zote hizi hujazisikia? Tukisema tuzihesabu hapa ziko ngapi? Wewe una uwezo kuzitoa zote hizi? Hadithi zote hizi kelele hizi? Hivi sio katika sunna Mtume akipanda juu ya mimbar ya Ijumaa ana sauti yake inakuwa kali? Sauti kali katika khutba sio ndio sunna? Au mashekhe hadithi hiyo yenyewe haijawapitia? Inapofika Ijumaa sauti yake inakuwa kali, macho yake yanakuwa mekundu, uso wake unaiva, utafikiri anaagiza jeshi, au sio? Au tunataka tuongeze Mtume dhahiri, dhahiri ndio tuongee hivyo. Haya sio kelele, haya ni maneno ya Allah. Hizi ni adilla, hizi ni dalili kutoka katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sala salam. Nanyi ni mashahidi, mmeyasikia kwa macho yenu, na atakayekataa atakuwa qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami. Mwana wa chuoni mmoja anasema huenda macho yakakataa mwangaza wa jua, haina maana kwamba jua halipo na halikuchomoza, bali macho yake yana ugonjwa na matongotongo. Kama macho yako yanakataa kuona uwazi na mwangaza wa jua, haina maana jua halipo, jua lipo, wewe ujitibu na matatizo ya macho. Wayunkiru alfamu ta'ma alma'i min saqami. Wakati mwingine maji kama haya ya uhai waweza kunywa namna hii ukasema machungu haya, lakini maji haina dosari, wewe una malaria kajitibu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Nashukuru kupata nafasi hii. Swali langu linahusu usomaji wa Qur'an. Kuna baadhi ya misikiti ambayo siku za Aljumaa huwa kuna mtu anachukua mic anakaa hapa akisoma Qur'ani kwa tartili au kwa namna gani, sijui kama kwa tajwidi, sijui kama hii imethibiti katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au namna gani.
Kusanya maswali yote.
Naam. Asema tuulize yote kisha atajibu kwa pamoja kwa sababu ndefu.
Samahani Sheikh, labda swali ambayo nitakauliza inawezekana ikawa nje ya mada au sasa itakapokuwa kama nje ya mada, basi naomba uniwie radhi. Swali langu ni kwamba nauliza kati ya elimu na akili tofauti yake nini kati ya vitu viwili? Asalamu alaykum warahmatullahi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu napenda muulize Sheikh. Amesema mashekhe wengi wanashindwa kusoma Qur'an katika swala, lakini tunawaona wanatusomea ruqya, na kwa bahati mbaya au nzuri tunaona wengi hawaponi mpaka wanaenda kuombewa kwa walokole. Sasa sijui hii anasemaje kwamba watu wanashindwa kusoma katika membari mbele kuswalisha, lakini kwenye ruqya tunawaona, na anaweza akatupa kidogo utaratibu.